Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Kigoma KUWASA inaendelea kukumbusha wewe mteja kwamba operesheni ya kukamata wezi wa maji au watu ambao wamekuwa wakichepusha miundombinu ya maji na kutumia kinyume na utaratibu, kwamba operesheni inaendelea. Operesheni hizi zimekuwa zikifanyika mchana na usiku kuhakikisha kwamba wote ambao wanahujumu serikali na mamlaka kiujumla wanakamatwa. Moja ya mtu ambaye amekamatwa ni mteja wetu wa maji katika gesti ya Mlela iliyopo mtaa wa Majengo hapa Manispaa ya Kigoma Ujiji, ambaye amekutwa na mafundi wetu akiiba maji kwa kuchepusha mpira nyuma ya mita.
Tumegundua hapa nyuma ya mita yetu kuna umefanya tapping ya maji. Kwa hiyo umechepusha maji nyuma ya mita kinyume cha utaratibu. Na haya maji uliochepusha nyuma ya mita ina maana kwamba hayasomeki kwenye mita yetu. Ni maji unayatumia bila kuwa yamehesabika na huyalipii. Kwa namna hiyo, kwa lugha fupi na rahisi ni kwamba hapa umekuwa unatuibia maji. Kwa hiyo mzee, umeona na nafikiri unatambua hiki ulichokifanya ni kosa. Kwa sababu tumekuta mazingira haya. Kwa sasa hivi tutasitisha maji na tuna fomu zetu, kwa maana fomu kwa ajili ya wewe kuridhia kwamba umekuwa unatumia maji kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo tutakuomba tusainie fomu yetu, lakini pia tukikubaliana faini ambayo tutaamua kupiga utailipa na uendelee kuwa mteja wetu. Tofauti na hapo tutasitisha huduma ya maji. Sawa mzee?
Mimi mbona sijui.
Hujui. Haya mazingira wewe mwenyewe umeona tumefunga huku
Mimi nimeona
na hayo maji yalikuwa yanatumika huko juu ya haya yanapita huko, haya yanapita huko yote.
napita kwenye mita yote.
Sasa tumekagua, wewe mwenyewe umeona tumefunga mita huku tukaja kukagua ndani maji yanatoka. Mita tumefunga na tumeitoa kabisa. Lakini ndani kwako maji yanatoka.
Na hatujakata nza kajiridhishe tu mwenyewe kwa sababu hapo tumefunga
Na hata sasa hivi ukienda angalia hapo kwenye mita, sogea hivi.
Mita haipo.
mita,
Mita haipo.
Ile ukifungua kule maji
tumeichomoa kabisa.
Lakini ndani kwako maji yanatoka.
yanatoka.
Unaona? Kwa hiyo ni wazi kuna matumizi ya maji yasiyo sahihi.
Fungua kule maji yanatoka.
Lakini pia umeingilia miundombinu ya maji. Lakini pia umetumia maji kinyume cha utaratibu. Haya ni makosa na sheria ya maji inasema wazi na imetamka adhabu yake pia. Unakiri kwamba umekutwa unaiba maji?
Kabisa kabisa kabisa, nakiri kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naomba ukiri kwamba umekutwa unaiba maji. Na ni kwa muda gani umekuwa unaiba maji?
Yaani kwa kweli sijajua kwa sababu wakati ametorosha ile nani, mimi nilikuwa sipo kama mwaka mmoja hivi.
Unatambua kwamba kufanya hivyo ni kosa au sio kosa?
Ni kosa, ni kosa najua.
Unawaambia nini wananchi, majirani wengine wanaofanya vitendo kama hivyo?
Kama nikigundua mtu anafanya hicho kitu, naambia ni kosa kabisa kabisa. Ni kosa, ni kosa. Serikali kukamata lazima uchukue hatua. Na mtu akinishirikisha katika hoja hiyo, kama niko kwake, naweza kumshauri asifanye hivyo.
Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Kigoma KUWASA inatoa onyo kwa wateja wote ambao hawatumii maji kufuata utaratibu na wanaochepusha miundombinu ya maji kuacha mara moja, kwani ukigundulika na kosa hilo adhabu yake ni kutoa faini ya kiasi cha shilingi 500,000 mpaka milioni 50 au kifungo cha miaka 2 au adhabu zote kwa pamoja, yani kwa maana ya kulipa faini pamoja na kutumikia kifungo hicho cha miaka 2.